Vipi?
Safi kabisa.
Umeenjoy maswali yaliyokuuliza?
Ya, nimeenjoy sana sababu amenikumbusha mbali pia. Nini sasa aligusia professional wangu.
Kumbe leo ulikuwa professional player.
Yeah, alikuwa professional.
Lakini bado professional.
Yeah, ni bado professional lakini ndo professional wa ndani na sio nje.
Hussein, uliwahi kucheza dabi ya Kariakoo ukichukua nafasi ya Enoki Inonga. Tukio ambalo liliwahuzunisha wengi ni baada ya wewe kusababisha penalty ambayo ulikuwa uko 1v1 na Aziz Ki, lakini baada ya mechi ulionekana kulia. Kipi hasa pengine kwa kina kusibu baada ya mechi?
Cha kwanza kabisa ni unajua mchezo wa mpira hamna mtu ambaye sio mpira tu, hamna mtu ambaye anayependa kuharibu kazini kwake. Kwa sababu opportunity always never come twice. Unajua mimi nilipopata opportunity ya dabi, kwanza nilitamani sana nicheze vizuri dakika 90 bila mistake yoyote. Lakini mistake ndo mchezo. Unajua huwezi kuwa mchezaji mkubwa bila kufanya vitu vibaya vikubwa kwenye michezo mikubwa. Kwa na mimi nimejifunza vingi kupitia ule mchezo, nimekomaa pia. Nasema nimekomaa kwa sababu niliweza kuhandle ile situation, sababu ile situation ilitokea mapema sana na nikaweza kuhandle, nikamaliza dakika 90 vizuri kabisa. So ndio maana baada ya dakika 90 kwa ni kidogo hisia zangu nilishindwa kuvumilia kwa sababu nilihandle ndani ya dakika 90 kile kitu kukitoka kabisa kwenye akili mwangu. Yeah.
Wakati Aziz anakuja ulikuwa hukumuona au wakati unaenda kumzuia ili uguse?
Emotion, eh? Unajua kwenye mpira wewe unavokaa unaona kitendo fulani, pale yule angefanya hivi, lakini mimi nilikuwa damu tayari kwa shachemka na situation ambayo nilikuwa nayo mimi kwenye uwanja na mtu ambaye alikuwa nje anaweza kila mtu akafikiria kwake, lakini ndio mchezo ulivyo. Anayekaa nje na alikuwa ndani kidogo zile emotions zinakuwa tofauti. Kwa emotion yangu, kwa sababu mimi ndio nilikuwa chanzo cha kupoteza ule mpira. Kwa emotion yangu kabisa, afu then kwenye kimbi yangu sikuangalia situation yupo kwenye eneo gani, na iko kitu ambacho nilichojifunza kwa nilikuwa nakimbia, nilikuwa na nini sinamfukuza, lakini sikuangalia situation hii kwa unaruhusu kupiga tako au la. Lakini ndio hivyo mchezo kwenye hali ya yote mchezo ndio umetokea, kwa nimejifunza kitu.
Baada ya mechi ile pengine uliingia mtandaoni kwa haraka kwa sababu watu pia walikuwa wanazungumza?
Hamna ile, hamna, asikwambie mtu dadangu, asikwambie mtu kile kitu ambacho kwanza kwa hapo hapo ujue kwenye maisha ukifanya vizuri kwenye mchezo hasa mpira hizi timu kubwa, unapofanya vizuri lazima ukimbilie Instagram. Ukifika tu chumba lazima uwashe data. Uone zile, ukifanya vizuri lazima uone kwanza nani kapongeza, nani kaona, nani kaona. Lakini unapofanya vibaya mitandao yote unaichukia. Yaani una wish duniani kusiwe na mitandao. Kabisa nakwambia. Emotion yake ilikuwa kubwa sana. Yeah.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.